Hello, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Afrika kiujumla. Karibu sana katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni Zantime na huu ni wakati mwingine kabisa. Mbele yangu hapa tupo na mgeni ambaye ni mbobezi kwenye masuala ya kuigiza sauti. Maanake ana uwezo wa kuigiza sauti 5, 6, 7 hadi 10. Anaweza kaigiza kama kizee, anaweza kaigiza kama kijana, anaweza kaigiza sauti yoyote ile, ambapo amepata umaarufu kupitia uwezo wake ama kipaji chake Mungu alichomjalia. Mtakwenda kufahamu mengi kupitia mgeni wetu wa siku ya leo, na nikwambie karibu sana katika kipindi hichi, kuwa nasi mwanzo hadi kufikia tamati ya kipindi hichi. Karibu sana mgeni.
Asante sana.
Jisikie huru, jisikie amani. Unajisikiaje kwanza kiafya?
Najisikia vizuri, alhamdulillah.
Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Na kwanza kabisa ningependa nifahamu jina lako, ama watazamaji pia wana shauku ya kujua jina lako, lakini pia kipaji chako au nafasi uliokuwa nayo ambayo unajivunia.
Na mimi jina langu ni Ali Abbas na ndo jina ambalo natambulika kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nafasi yangu mimi ni mwandishi wa habari, lakini pia ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii.
Ndio. Mwandishi. Vizuri sana. Tuanzie kwenye safari ya uandishi wa habari. Kwanza kabisa labda una taaluma ulipataje pataje uandishi wa habari, lakini pia kwenye upande wa uwezo wako wa kuigiza sauti mbalimbali ulianzaje pia?
Naam, kwanza nianze na swali lako la kwanza. Katika upande wa taaluma ya uandishi wa habari mi nimepita katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, ambako awali nimejiunga na chuo kile mwaka 2020 ambako tangu kinaitwa ZGMMC kama utakuwa na kumbukumbu ndugu mwandishi.
Ndio. Ndio. Yes, nakumbuka.
Lakini baada ya hapo mabadiliko yakaja mwaka 2022 mote nipo nikasoma diploma hadi sasa naendelea kusoma degree.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, hapo ndo safari yangu ilipoanzia ndani ya School of Communication, ZGMMC tu tuseme kwa ufupi. Kwa sababu ni muda mrefu, kwa hiyo nimeanza kusahau baadhi ya vitu, lakini baada ya hapo ndo nikaingia Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA hadi leo napata taaluma yangu pale. Na kwa upande wa swali lako la pili, nimeanzaje katika upande wa hii sanaa ya kutumia sauti? Kwanza ni kama masiara. Unajua wakati mwingine unaweza ukafanya kitu just unafanya tu, lakini hutegemei kwamba pengine kitaleta matokeo.
Watu watakipokeaje?
Yeah. Kwa hiyo nilianza kufanya kwa kufanya vitu mbalimbali. Mwanzoni nilikuwa nafanya lakini ilikuwa haziendi sana. Yeah, nilikuwa nafanya kwa kuigiza sauti, lakini sasa comment za watu zikaanza kuniibua. Yaani, ana kipaji, ana kipaji. Sasa mwanzoni unashangaa, hivi kipaji kwa sababu wewe unafanya kama kawaida, yani kama kwa kweli ni kawaida, lakini mwingine anachukua kwamba sio cha kawaida.
Kitu cha kawaida anakichukua tofauti. Ndio.
Kwa hiyo hapo ndio ilipoanzia katika upande wa sauti, lakini pia katika uandishi pia ndiko ilikoanzia.
Labda ulijigunduaje kama mimi nina kitu cha ziada tukiachana na masuala ya uandishi wa habari?
Kujigundua ni hivyo ambavyo nimekuambia kwamba kutokana na comment za watu, namna ambavyo wananiambia.
Kwa hiyo kibinafsi ulikuwa utarajii labda kama una kitu cha tofauti?
Sikutarajia, kwa sababu ilikuwa ni tabia yangu ya kawaida tangu ambako natokea. Maanake kabla sijasomea uandishi wa habari, hata nikikutana na watoto nyumbani, nikikaa, ni kawaida yangu kufanya. Kwa hiyo sikutarajia kwamba itafika wakati jamii itanishukulia kwamba ni mtu muhimu katika sanaa ya burudani ya uchekeshaji, pengine kwa kutumia sauti.
Ndio. Ndio. Labda imekuchukua takribani miezi au miaka mingapi mpaka kuwa mbobezi mwenyewe hasa kwenye masuala hayo?
Kwenye kupata umaarufu nafikiri ni miaka hii ya karibuni, lakini kwenye masuala ya kutumia sauti ni kitambo, kwa sababu nimeanza zamani kabla hata sijaanza chuo, manake niko primary, secondary.
Ndio. Sawa sawa.
Ni uchale wangu ambao mtu yote yule ambaye ukimwambia kuhusu Ali Abbas ambaye alisoma na mimi primary akasoma na mimi secondary atakwambia tabia zangu.
Aha. Anakujua. Ndio. Turudi kwenye upande wa uandishi wa habari. Unahisi kuna nafasi gani ambapo pengine wote ambao wanazipambania hizi nafasi hawatambui labda kama kuna nafasi ama fursa katika uandishi?
Nafasi zipo sana, nafasi zipo sana. Kwa mfano mimi hapa ambaye natumia hizi sauti, nashukuru Mungu, Kuna vyombo mbalimbali viliwahi kunifuata, sitavitaja kwa majina. Ya, viliwahi kunifuata kwamba tuanzishe programu ambazo zitaweza kuruka kama katuni, kwa sababu ziko katuni zile za hadithi za Kiswahili. Sasa muundo wangu mimi unafanana na zile, na baadhi yao walikuwa wanaamini kama ni mimi yule ambaye natengeneza zile. Kwa hiyo baadhi ya TV zikiwemo za kawaida, lakini zikiwa na online ni nyingi sana ambazo zilikuwa zinatamani siku moja at least tuanzishe programu ambazo zitakuwa za katuni ambazo zitakuwa zinaruka.
Ndio.
Kwa hiyo nafasi ni kubwa sana. Kwa hiyo kutokana na kuitwa na watu mbalimbali nikagundua kwamba kumbe naweza kutumia hii sauti katika upande mwingine, licha kwamba na uwezo wa kutangaza sehemu nyingine, lakini kumbe kuna nafasi ya kutumia sauti yangu ili kufika mbali. Yeah.
Labda katika utengenezaji, pengine labda kutengeneza kichekesho kimoja huwa inakuchukua muda gani?
Hainichukui muda. Just naweza nikaona kitu mbele. Kwa mfano kuna katuni moja ilisambaa sana, na hiyo ndio iliyosambaa zaidi nafikiri. Kuna katuni nilikuta punda tu amekaa, nikachukua simu yangu ya mkononi kwa sababu situmii hata kamera, maana situmii hata HD, sijui quality, hamna hata, sizingatii sana kwa sababu nafanya tu kama nilivyokuambia awali.
Ndio. Ndio.
Nikachukua simu yangu nikafanya pale pale kwa haraka, wala haikunichukua muda. Kwa hiyo just nafanya tu
Inakuchukua muda mfupi, lakini unafanya kitu kikubwa.
muda mfupi, lakini kitu kinaenda viral.
Una lipi labda la kuambia vijana katika upande wa hiyo fursa ambao umeigundua kwa ina uwezo wa kumfikisha mtu mbali?
Fursa hii vijana, kwa yule ambaye ana uwezo anaweza kutumia, kwa sababu kama sasa hivi nitatumia nafasi hii pia kurejea ile swali lako la mwanzo la fursa ambalo linafanana fanana.
Yes. Ndio.
Yeah. Kuna TV nyingi ambazo zinafanya dubbing.
Yes.
Yeah, unakuta kama Azam TV inahitaji watu wa kuingiza sauti mbalimbali. Kuna Star TV ambayo pia inahitaji watu wa kuingiza sauti na zile sasa, Mungu akikujalia una sauti za kufanya, kwa mfano unaweza kufanya sauti ya kike, unaweza kufanya sauti ya mzee, unaweza kufanya sauti ya mtoto. Kwa hiyo mtu atakuhitaji zaidi wewe ili uweze kuziba gap za watu wengi. Kwa hiyo nafikiri mtu ambaye ana uwezo wa kufanya afanye, inaweza ikamsaidia, na sio mtu ambaye amesomea uandishi tu. Wakati mwingine mtu asomee, pengine kasomea udaktari, lakini ana kipaji, kwa sababu kipaji ni zawadi, talanta ni zawadi ambayo Mungu anakugaia tu.
Ndio.
Mungu amekujalia wewe, maanake Mungu akikupa kitu unatakiwa kitumie.
Ndio.
Sasa namna gani utakitumia ni hivyo. Inapokuja fursa, hata kama nimesoma udaktari, udaktari ni taaluma tu, nimeenda darasani, sio kipaji.
Ndio.
Nimeenda darasani nikasoma, lakini baadaye Mungu kumbe amenijalia kipaji cha sauti. Sasa hicho pia kuna uwezekano pia ukitumia nikapata kujiingizia kipato. Na mara nyingi sana kipaji cha mtu ndicho ambacho kinamuinua.
Ndio.
Kwa mfano hivi sasa unashuhudia watu wengi sana wamesoma, lakini wana vipaji vya kucheza mpira.
Ndio. Ndio.
Wameacha taaluma zao, wanacheza mpira.
Wanaenda kwenye kipaji.
Kwa hiyo hata huku kwenye sauti kuko hivyo hivyo.